Constable.
Guys, hata wapatie story mimi na Mwenyezi Mungu. Sasa nilikuwa naenda zangu Diani. Kufika pale Diani napeleka watoto wangu hoteli, mara mtoa roho huyu pa wewe leo nenda na wewe. Nikamwambia kivipi? Kamuuliza mtoa roho kivipi? Wanitukua? Akaniambia washindana na mimi. Nikamwambia sijashindana, lakini akiajeaje, mbona ukuja bila taarifa? Basi yule mtoa roho tukashindana na yeye. Mume wangu akapeleka gari mbio 45 minutes mpaka hospitali. Mtoa roho ananiambia, wewe hutaki kuja? Nikamwambia ngoja kwanza nitie credit nimpige Mwenyezi Mungu, sijui kama nielewa. Nikamwambia wacha kwanza ni negotiate na Mwenyezi Mungu, nikatia credit pale, shaelewa. Lakini mtu wa roho huku wanifinya mtu wangu. Kaambia kivipi? Kapigia Mwenyezi Mungu. Trrr, ikaita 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 siku nzima, Mwenyezi Mungu akushika ile simu. Alafu sasa nikasema mtu wa roho sasa itakuwaje? Nikamwambia mtu wa roho subiri kwanza, mtu ambaye nimpigia akipokea simu nitakujibu. Kaniambia niko hapa hapa, bampa tu bampa sikuachi. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu akashika simu. Kaambia salamu alaykum Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akanitikia alaykum salam binti yangu. Kaambia Mwenyezi Mungu wanihitaji. Yaani nikamwambia Mwenyezi Mungu wanihitaji huko. Mwenyezi Mungu akaniambia ngoja kwanza kuangalie kwenye list. Akaniangalia. Mwenyezi Mungu akaniambia kumbe waitwa Amal Kisemesho. Wewe usije huku. Usije. Utafanya nisahau mpaka kupatia watu adhabu. Maana utanisemesha sana. Utafanya mpaka wenye dhambi waitie peponi. Wewe keti huko. Nikamwambia basi mfanyie please call me nani? Mfanyie please call me mtoa roho. Kwani mtoa roho amekuja? Kaambia mtoa roho amekuja. Ameniganda, hataki kuniacha. Alafu kuna watu wanasubiri wale pilau na biriani. Mwenyezi Mungu akaniambia kaa hapo, kaa hapo kisemesho. Nampigia mtoa roho. Mara kidogo nasikia mtoa roho ampigiwa simu. Nasikia mtoa roho huyu ni kisemesho, akija juu atafanya mpaka wenye dhambi tuwatie peponi. Sasa mtoa roho kama kwa hivyo fanyaje? Mwate asemeshe watu wa duniani huko. Siku ukitaka kusemeshwa nitamuita. So nikuja waambia nyinyi, Mwenyezi Mungu ananiambia nijisemeshe. Kwa hivyo kama ulikuwa kuongoja biriani, kuongoja pilau, wasikia wataka kusikia inna lillahi wa inna rajiun, amali antuwata, hili limeniuma sana, utasubiri sana. Amali nipo ngangari kinoma, walikuwa wanataka nikufe, Mungu ameniambia nisemeshe dunia. Kwa hivyo mambo ya pilau na biriani imepigwa X. Nilikuwa tayari nimemwambia mzee aweke ng'ombe mbili, tena mchele kwa nimepigwe mchele wa Fatuma. Sasa angalia mchele wangu Fatuma yangu, sijui nani atakula. Ng'ombe mbili ilikuwa tushalipia. Yaani ilikuwa kwa tayari tumekubali kwenda, mimi tayari nakubali kwenda kusemesha mbinguni. Alafu utani mimi mwana Mwenyezi Mungu bwana. Mungu akaniambia, my daughter, go down. Go and somesha those people there down. And I'm here. I'm here. Yeah. Inajua inawauma sana. Kula chuma hicho.
That video Amal, just bring it down. Wallahi billahi utajilaani vibaya sana. Sio maneno yale ya kuzungumza. Yale maneno sio maneno ya kuzungumza. Mwenyezi Mungu amekutoa mahali pabaya, alhamdulillah. Ungefanya tu video alhamdulillah, jamanini niko sawa, nashukuru Mungu, alhamdulillah. Story ya malaika wa kutoa watu roho, Angel Israel wa kutoa watu roho, yule hamuulizi mtu kitu. Yule hamuulizi mtu kitu, hazungumzi na mtu. Mtume peke yake, mtume peke yake.
Mtume ndo the exceptional peke yake yule malaika. Sasa kwa hivyo, yani wewe kama umejifananisha na mtume wa Mwenyezi Mungu. Ah, no, wallahi tumetolerate mambo ya shirki, tumetolerate, twateka, twaifanya yani mambo yake, jokes zake, lakini no, mahali tumefika no, kama yani sister, wallahi umejifananisha na mtume, kwa sababu yule Israeli akija haombi ruhusa, haulizi, ye kazi yake ni hiyo tu.
Kufuru ni kufuru hiyo, Sabrina, kufuru, amekufuru.
Ile ni kufru kubwa sana, na sisi tuliosikiza na walo comments pale wakimsapoti, nyinyi ndo mwafahamu, mwambieni Amal sivyo hivyo, Amal sivyo. Hata ile mambo akionyesha mambo yake ya shirki, jamanini tumwambieni, maybe she doesn't know, maybe she's more into her cultural side than her religious side. Tumwambieni ni dada yetu at the end of the day. Ikija ikiwa too late, sisi wanafiki tutakaa chini. Sisi wanafiki tutakaa chini tuulizane, vipi sasa itakuwa vipi? No, hataki kuambiwa, mwambieni pale pale kwa comment section.
Kisha sabi kitu kimoja.
Sio kwamba mtu hataki kuambiwa.
Yes,
Watuambianeni, kuambiana kuko, kusikilizana hakuna. Njoo mama.
kabisa.
Njoo tumalize.
Kesho sisi tutakuwa masuhulia mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu twaona makosa yanayofanyika alafu twanyamaza, tutakuwa masuhulia mbele ya Allah. Nyinyi muliona pia mkachangia, hata kama ukupe, lakini umechangia, kwa hivyo wewe pia una dhambi.
Mkweli. Kidogo. Comment section, wallahi, comment section, you have really disappointed me. Wallahi, you have really disappointed me. Yani kisha zile message wamwambia astaghfirullah astaghfirullah zote zimeenda kule kwenye filtered. Zile message zenye kusupport mambo yale ndo ziko pale juu juu. Nimeangalia mimi comments mpaka zilokuwa filtered. Comments zilokuwa filtered nyingi ni hizo wamwambia astaghfirullah usiseme hivyo wakufuru, ndo zimekuwa filtered. It's not content guys, wallahi that is not content. Kitu cha kwanza, the fact wewe wasema Israeli ankuja muka negotiate ni kwamba wewe umejifananisha tayari na mtume. Ana nini huyo?
Wallahi tena lo, hey.
It is very sad kwa kweli.
Ati atumiwe please call me, akatumiwa please call me, ati akaambiwa amwate, manake akija huku atatusemesha.
The conversation na Mungu.
Ah, subhanallah, subhanallah, Mwenyezi Mungu asitujalie kufanya kufuru kiwango hicho.
No, Mwenyezi Mungu amsamehe. Wallahi that video kimimi, alafu mimi I can feel like she's trying to know the dini, she's really trying, but sasa watu waloko karibu yao at least wa mguide pia. Yani she needs guidance, wallahi she needs guidance. Kuna jokes zingine but that video is so sad. Na nimesema, nasema hili sio kwa ubaya, sio kwa vita, kuambiana kuko, kusikilizana hakuko. Jamani, ukitaka usisikize, lakini wallahi that is up to you. Na sisi tuna jukumu la kumwelezea yule ni dada yetu pia. Kuna watu hawakusoma dini, musiwe yani pia wajua mimi hata ile mambo zake zile za uganga nini magangani, don't judge her. Kuna watu wengine they grew up sana culturally, yani ile ni iko kwenye culture, kwenye damu, umeelewa? Lakini inshallah pole pole akijifundisha dini, hata kama ni kujoin na madrasa maybe hizi za watu wazima, apate kile kidogo tu, wallahi she can change na imani yake izarudi nyuma, yule mwanamke tukamsahau. But ai, sahi naona kama TikTok is a very bad place.
Bwana, kuna watu walisema twasubiri mazishi ya mamangu. Wewe hiyo kitu yani nitaiambia iki haiwezi. Ukiogopa mama hupati. Uone bado yuko strong. Ukiogopa
Hupati, ndio maana sikuogopa ICU.
Bas, biriani.
Na ndio maana mimi nawakumbusha watu wengi kwamba wajue kifo ni njia ya haki, hakuna atakayesalia.
Unapomwombea mwenzako kifo, basi umemwongezea umri katika maisha haya.
Wajua hii
Kazi ya kifo ni Allah peke yake. Yeye ndo anajua mtu amezaliwa lini na anajua mtu atakufa lini, na kila mtu zake zikifika, sote njia yetu ni hiyo moja.
Barani Ward.
Na mimi ni Zura Said, Junda Ward, Kisauni.
Auntie BJ, Kadzandani 1.
Alibaya, Jomvu constituency.
Rama Kombo, Governor, Mombasa County.
Lucky Juma Rashid, Jomvu constituency.
Rosaina Anselin, Chena Ward.
Samir Muhammad Yusuf, Tononoka Ward. Tuko Mombasa Hospital, tumekuja kumtembelea dada yetu Amal maarufu Amal Sonko, na yuko hapa ndani. Tunasubiri madaktari waturuhusu tupate kuingia kwenda kumwangalia hali yake. Tunawaomba wana NEDP popote pale mlipo ndani ya Coast, mkipata nafasi muje mumtembelee dada yenu. NEDP. NEDP. Asanteni. Na alhamdulillah tulisema pale tuko nje tusubiri kuruhusiwa kuingia ndani, na Amali ndio huyu. Alhamdulillah hajambo, lakini hajatatuka. Hatutaki hata azungumze, manake hawezi kuzungumza. Kwa ufupi aseme tu hai kwa wana NEDP. Mike Sonko, binti yako ndio huyu anakusalimia. Dua zako kwa wingi.
Guys, I'm out of danger. I'm out of danger, guys. Nimetoka ICU. Now I'm at ward. Mnaweza kuja kunitembelea. Kwa wale ambapo mlikuja mkazuiliwa ICU, poleni pale kwa mwezi zuiliwa. Lakini mama yenu niko fresh. Mama yenu niko fresh kabisa. Kisemesho niko fresh. Nashukuru sana kwa wale waliofika. Alionifikia bado niko kwa nimetoka kwa oksijeni kubwa, nimekuwa kwa oksijeni ndogo. Nimejichukua video kuwatoa wasiwasi, kuwaambia niko sawa. Simu zimekuwa nyingi, mzee ndo anapokea simu, na nashukuru. Hebu Mheshimiwa BJ, shika uongeleshe.
Yes, Hello. Jamanini, twashukuru from ICU mpaka ward maze, tumerudi full force. Umeelewa eh? Ukiogopa upati. Amali yuko tena, yuko sana. Mmesikia eh? Madada wamerudi kama mnavyowaona, ndio hawa. Tunasemaje Amali? Ukiogopa upati.
Pati, pati.
Tumerudi tena, tuko hewani jamani, tunawapenda sana visemesho wenu ndio hawa.
Ah, guys, thank you. Sauti ndio haijashika vile, lakini nashukuru waliokuja wote, nashukuru. Be happy. Your mother is still a hero. Sawa sawa.
Wow. Thank you.
Your mom is a hero. Nothing can take me isipokuwa kudra za Mwenyezi Mungu peke yake.
Maskini. Kabisa. Katosha maisha pala.
I'm okay.
Oh, hapo Amali ulikufuru kwa Allah, swali uombe msamaha, cause hakuna binadamu anaweza kuongea na Mungu. He, ngoja kwanza, wewe kikombe kati keti vizuri nikujibu. Sikiza nikwambie. Kwanza wewe mkosefu wa elimu, mkosefu wa dini, jambo la kwanza swala tayari ni communication ya Mwenyezi Mungu. Mkutoe masikio taka umbwa mmoja wewe mwana kumaanina usiokwenda kufundwa na ustadhi wako aliyokufundisha katika madrasa. Sawa eh? Communication ndio maana ya kuongea na Mungu unaposwali. Hiyo ni communication yako na Allah. Sawa? Eh? Yes. Leo unakuja unaambia ati hakuna mtu ambaye anaweza kuongea kwa Mungu. Inamaanisha nijua kuswali si communication na Mwenyezi Mungu. Ukimtaka radhi Mwenyezi Mungu wewe umwambia nini? So wainama waswali. Hiyo ndio inaitwa communication, ni kutoa upuuzi na upumbavu. Video inawachoma eh? Nikisema niko na communication na Mwenyezi Mungu, nilimpigia simu. Unajua nilimpigia simu kivipi? Sala yangu, dua yangu. Ndio maana ya communication, niliongea na Mwenyezi Mungu. Wewe ya wauma nini kwanza?
Amali tu muombe Mwenyezi Mungu msamaha. Tubu wewe wa kwanza ambao hujui dini yako. Jambo la kwanza, swala ni communication, mawasiliano yako wewe na Mwenyezi Mungu. Upo. Swala ni mawasiliano. So mimi nikikwambia nimepiga simu kwa Mwenyezi Mungu, na maanisha swala yangu nielekezwa kwa Mwenyezi Mungu wangu. Upo? Kumbe inawachoma eh? Kila mmoja astaghfirullah, omba msamaha Mwenyezi Mungu. Nyinyi maumbo wakubwa ambapo walikuwa mnaniandikia, mmeni textia pale mkisema rest in peace, rest in peace. Kiwaramba, na narudia tena, communication yangu na Mwenyezi Mungu uifikii wewe. Mimi nina communication mbaya sana. Tena network yangu ya shika haigandi gandi. Yangu ni ya Safaricom direct. Si ya Airtel ya kukwama kwama. For your information. Kaombe wewe msamaha usiojua dini unaosema hakuna anayeweza kuongea na Mwenyezi Mungu. Wewe kwanza ukurekebishe. Hakuna ambaye anaweza kuongea na Mwenyezi Mungu, wewe kwanza. Kwa hivyo inamaanisha swala si kuongea na Mwenyezi Mungu, swala si kuongea kwa Mwenyezi Mungu. Amali mkufuru. Mwajitia nyinyi maustadata, maustadhi na dini hamuijui. Maana ya kupiga simu. Nilikuwa nataka mseme nimepiga magoti nikaomba Mungu. No, no, no way. I always communicate with my Allah, not you flabbergasted. Jinga umbwa mkubwa tena nikome na unitue. Maanina wewe. Wah! Haki ya Mungu hata salamu si wapi. Nimaliza kula. Yaani leo kichambo cha leo ni cha kichambo cha comment section. Jamani nimeingia live mimi eh? Sabrina maskini mwanamke watu amepanda. Kumbe Sabrina alikuwa yuanitetea kwa live yake mpaka ustadhi akapanda. Sabrina hakujua kwa sababu gani nimetoa ile video, lakini akawa yuani defend mimi. Nyinyi mlioingia inbox yangu nyinyi kumanina zenu nyinyi maumbwa. Mkisema Sabrina ya kuchamba, Sabrina ya kutaja vibaya mali, usikubali, mpe lake. Video yenu yaja. Wale paka nasikia vibaya. Sabrina amepanda, anaambia Amali maskini mimi sikukuzungumzia vibaya Amali. Wanitukana bure. Na ukiangalia kweli maskini yule mwanamke wa watu. Hatujawahi kwanza mimi nikisikia mali Sabrina yotukana naenda jiingiza. Mshakwisha. Sabrina niuliza, Mali wako wajua kwa sababu gani? Naambia hata sijui. Leo maskini nilikuwa nimemblock, ankuja na backup mwanamke wa watu. Kumbe alikuwa ni backup maskini. Ndio mimi nikamueleza. Nikamwambia nilikuwa nimeandikiwa rip rip rest in peace. So na mimi nikawa na wajibu wale mahasidi. Mahasidi ndo wale maruhani, aitwaje? Mtoa roho. Alafu Mwenyezi Mungu wangu kaambia jamani, yule mtoa roho yule alikuwa yanitoa mtoa roho ambapo ni mahasidi. Mimi nimepostiwa guys, nimepostiwa rest in peace saa 6 za usiku, rest in peace, uko kwenye oxygen, uko ICU. Alafu cha ubaya zaidi bwanako ndio apatana na hiyo video. Utasikia vi? Ndio mimi nikawaambia nimepigia Mwenyezi Mungu simu. Yani swala yangu ndio nimemaanisha kupiga simu. Ghafla bin vu moja kusema Sabrina nkuchamba, Sabrina nkusema, Sabrina nkufanya. Maumbwa nyinyi. Video yenu ninayo. Video yenu ninayo. Subirini comment section. Nyinyi wanafiki. Huwa mwazungumza jambo, yani machochi ya huku, machochi ya huku, ili mradi tu wapigane. Si ndio eh? Nionekane mimi mtu mzima sifai eh? Sabrina dadangu. Nia yangu safi, roho yangu safi. Dada, safi kabisa. Nimekuelewa, umepanda, nimekusikia na ninasafisha kinyongo. Sina kinyongo na bebe hapa, hata nikafa kama sasa hii ndo niekelee kitwa, nitilie dua. Ma comment section wabaya. Ha! Sabrina pole. Pole. Mwana dada yangu pole, pole. Maskini. Comment section, wait for a video. Wait, kaeni kwa mkoa utulie. Comment section lazima leo kiwarambe. Alafu nione hiyo video mta comment hapo chini. Manake ambe ambe mtu ya huku, umbe ya huku. Mwani share live usiku huo wa kazi gani? Siku nitafuta danga, kunitafuta maneno. Basi ni share live tu. Ni share tu your live.
Wewe wa share, alafu chini waandika Sabrina yo kuchamba kweli kweli. Sabrina yo kuchamba mpaka nikamka nikamblock. Sikutaka hata kuangalia hiyo live, nilitafuta tu jina Sabrina Wangeshi nikaitia block. Si sawa jamanini, si vizuri. Msipende watu wa kutukana tukanana, msipende. Ama msipende mimi saa zote nikitukana tukana watu. That's not fair. Hata kama maisha yangu ni ya kuongea ndio yanipatia mimi uhai, lakini tunakokwenda si vizuri kugonganisha na watu. Hiyo ni ugonganishaji mkubwa. That is not fair. Guys, you comment section, I need you to go and apologize to Sabrina. Muende mumombe msamaha. Maanake mumemtukana mwanamke wa watu, mkaja kwangu mkanitia chumvi, mkanitia na sukari. Sasa guys, that's not fair. Hii video kwanza, comment section tulieni. Hii video namtolea huyu Matako Box Cindy. Cindy, Amali, nilienda kwa mganga, alitaka kuniua. Oh, nitatoa ng'ombe mzima. Amali, mimi nina muombaji. Sikiza. Bebe, bebe umbwa ambao ulizunguka Kenya mzima, ambapo utupu wako wenyewe hata kichwa changu hichi chaingia mara mbili. Shwa! Mimi nina video yako ya uchi niko nayo. I have your video with cucumber, putting your cucumber here and put the mkono of yours. Everything, I have that video, my dear. One second. Sikiza, mimi ni mtu wa asthma toka zamani. Sijui kama mwanielewa. Toka zamani mimi ni mtu wa asthma. Na mimi ni mtu wa pressure. Sawa? Mimi ni mtu wa asthma na mimi ni mtu wa pressure. Na mimi ndo kwa maji sikauki, mimi kama chura ndani ya maji. Yaani wanikanya saizi narudi kwa maji. Na hivi ninavyokuambia nimetoka hospitalini na naenda kwa maji. Na kwa maji ya moto hapa natia maji ya baridi hapa. For information. Hata unaambwa na Boskani, Amal is very sick. Aiko ICU what? Hey! Nimeenda hospitali ya St. John kwenda Mama Lucy Hospital wachangiwa, nisaidieni. Ushe kusikia kwamba mchango hapa eh. Uliza siku mbili, siku moja ICU ni pesa ngapi? Usijifananishe na mimi bwana. Alafu mahali niliko ni BB Private Ward. BB Private Ward. Wajua bei yake wewe? Ulisikia nikija hapa nikitaka kuombaomba? I'm well covered with my husband. I'm well covered with my husband. Hata kama si mume wangu mimi mwenyewe ningejilipia. Sija hapa kuomba nichangiwe sijui nini. Mimi si kama wewe, Mungu alikupata laana akakupata octopus pregnancy. Wewe yako ni laana, ulipigwa octopus pregnancy. Na mimi ndo nilikuapiza. Ulivyosema mtoto wangu nilimuua, ndo nikakuapiza, nikakwambia hutazaa na ukizaa mtoto hutakaa naye. Na ika happen. Lakini mimi ugonjwa wangu wa pumu kawaida. Hakuna mtu asiyojua Amal hana pumu. Hakuna mtu ambaye hajui Amal hana pressure. Niko na pressure, niko na pumu. Mpenzi. Wasikia wewe umbwa mmoja, wewe ombaomba, maisha yako yenyewe ni ya mkopo. Omba momba mpaka mwisho. Mtoto wako skuli yenyewe ni mkopo. Gari loninua waomba, umenunuliwa na watu pia. Omba. Mimi yangu mimi sijaomba omba. Wala si mkopo. Yangu mbekeshi. Umenisikia? Habari ndio hiyo mpenzi. Niko bibi hapa mwenyewe unaona eh? Mambo ni kama haya. Wewe waeza. Thermos ni kama inanywa chai ninavyotaka. Maziwa plain ama nikuonyeshe pia uone. Unaona? Maziwa plain. Hospitali naletwa mpaka keki. Umesikia eh? So mimi si mwenzako, mimi sio Mama Lucy, mimi sio Kenyatta Hospital, mimi sio hospitali za serikali. Usinifananishe kabisa. Habari ndio hiyo. Huyo ng'ombe wako kaupeleka, mpelekee mamako atekuuza omena. Mpelekee mamako atekulipia watu kulinanio watu shamba, kulimia watu shamba. Wewe wajijua lahana mkubwa, laana ya mamako yenyewe uko nayo. Wamtukana mamako right left center. Wamwaibisha mamako kwa kujiuza. Kuma hii mbege. Jamani, naona manitafuta danga. Jamani, nilivyopostiwa hapa rest in peace, inna lillahi wa inna rajiun. Muislamu mzima anaposti mwenzake kuwa amekufa na yeye ni Muislamu. Yeye ni Muislamu lakini yuatoa watu roho, mtoaji roho, akatoa roho ya Amali akaandika inna lillahi, and she is a Muslim na he is a Muslim. Hamulioni hilo?
Picha zangu mwanzoni zisicirculate tena, imeandikwa inna lillahi. Inna lillahi. Hamulioni hilo? Ndio maana nikamjibu huyo mtoaji roho sasa, ambao ni huyo alioniposti mimi inna lillahi, mwenye kutoa roho za watu. Nikamwambia nimeongea na Mwenyezi Mungu, nimempigia simu Mungu akaniambia nirudi duniani. Sasa ilikuwa wo Amali mkufuru Amali oh, kunde mbazi pojo. Msiletee ushoga wenu na umaumbwa zenu nyinyi. Wakati mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu Muhammad alitusiwa katika hii TikTok with three people. With three people. Ni nani alitoa hiyo video? Ni nani alisimama na mtume? Mlikuwa mko wapi? Mpaka nikapata 1.7 likes kwa ile account yangu ya kwanza. 1.7 likes, milioni 1.7. I was the only person mwenye nilisimama mpaka wakaja waka apologize. So I wonder mtu kama umekosi, uone hili jito la mwenzako kibanzi, wewe uona boriti la mwenzako na kibanzi chako hukioni. You must change guys. Hapa maustadhi wangapi wanaswalisha watoto madrasa na wanabaka, alafu nyinyi mnakimbilia kwenda kumtolea bond. Is that a Muslim? Mushe kukaa mkaongelelea kwamba ustadhi yoyote atakayebaka mtoto wa madrasa ashikwe asitolewe hata bond. Mushe kusimama na hilo jambo. Wengine wenu hapa mashakh, nina listi za watoto wenu. Listi za watoto wenu. Masenge, mashoga, na munaenda msikitini mnaswalisha na kanzu haziwakauki mwilini, na mtoto wako ni shoga. Unakuja nifunza mimi, usiokwenda funza mtoto wako asifanye ushoga. Unajua nyinyi ile pure truth ndo hamuitaki, lakini mimi nawapa dose. Yani mimi sijali. Mimi I'm always straightforward. Kwanza Mwenyezi Mungu alisema usihukumu mtu. Huna ruhusa ya kunihukumu wewe, hata Mwenyezi Mungu anihukumu yeye. Maana ya kupiga simu yule adui alioniandikia mimi inna lillahi mtoaji roho, nilimjibu ndo ya muuma. Kwa hivyo kama nataka nife ndio imewachasharuka mmakereka kereka. Haya, nyinyi mwenye kujua dini nendeni peponi basi. Nyinyi wenye kujua dini nendeni peponi. Sawa sawa. Usijifanye nyinyi majua dini, majua dini which where? Kumejaa ushoga. Nyinyi makula marungi, watu wazima, watu wazima swa watokorwa huku nyuma mpaka vachiwe booster na msikitini hakosi. Nyinyi majua dini nyinyi? Me, I told you guys I have connection with Allah. My connection or kupiga simu, kupiga simu ni lugha ya mtaani. In other way round is swala. Makosa yangu yako wapi? Mimi sibandikigi mzigo, huwezi nibandika mzigo. Unibandika lawama? Haya, una urongo, tutaenda naye sambamba. Penda na wewe sambamba fankulo nyinyi. Tena faizi faizi ni kome. Wewe mwenyewe ulipo uko kama shoga. Mwenyewe mwendo wako wa kishoga shoga, mtoto mkate mkate, mtoto sinia sinia. Nikome na unitue wewe mbuzi mmoja.
Constable Kenya